Niseme sasa, leo tumekuja hapa kufurahia, tumekuja kumwagilia moyo, tumekuja kuenjoy, tumekuja kujiandaa na sherehe yetu ya Jumanne dhidi ya Vipers. Sisi kwetu Simba, mpira sio vita, mpira sio adhabu, mpira ni burudani, mpira ni starehe, na starehe lazima iwe na matukio mengi. Kwa hiyo tukasema leo wacha twende Coco Beach, twende tukakutane wana Simba, tukafurahie kwa pamoja, tukashangilie kwa pamoja, tukijiandaa na tukio la Jumanne dhidi ya Vipers. Kwa mara ya kwanza klabu ya mpira kuandaa tukio katika fukwe. Tumeshazoea kuona shughuli mbalimbali katika fukwe, huwa ni matamasha ya muziki na huwa shughuli nyingine za kipromotions, lakini timu ya mpira inakuwa ya kwanza Simba Sports Club kuja maeneo kama haya kwa ajili ya kufurahia. Nguvu moja. Kwa hiyo tukasema tumeshafanya sana hamasa, tumezunguka maeneo mbalimbali. Hii mechi kwa kuwa ni special kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba, wacha twende ufukweni tukale upepo wa bahari ya Hindi, na baada hapo Jumanne tuamkie Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana wale wote ambao wameacha mipango yao, wameacha shughuli zao na wakaamua kuja Coco Beach, kuja kuungana nasi, kuja kusherehekea, kuja kufurahia. Kuelekea wapi? Kuelekea Jumanne yetu. Kabla ya harusi kuna kuaga na nini? Na send off ama kitchen party. Hii ni send off ya kuelekea kwenye harusi yetu siku ya Jumanne.
Simba.
Leo sio siku ya kuongea sana, leo ni siku ya kufurahia. Baada ya kusema hayo, niwaambie wanasimba ya kwamba Jumanne tuna jambo kubwa, Jumanne tuna jambo zito. Jumanne iwe iwavyo, lazima tukapambane kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu. Hakuna kitu tunahitaji Jumanne zaidi ya ushindi. Hakuna kitu tunahitaji Jumanne zaidi ya alama tatu. Ni lazima tukapambane kufa na kupona kwa jasho letu lote kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kila mmoja aliona mchezo na Vipers kule Uganda ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo tusitegemee kuona Vipers wakija hapa kizembe. Lazima watakuja wakipambana kuhakikisha kwamba na wao wanafufukia nyumbani kwetu. Kwa hiyo mechi ni ngumu, mechi itakuwa ngumu kweli kweli, lakini wana Simba tukiunganisha nguvu ya pamoja, tukatengeneza na tukaishi Simba nguvu moja kiasilia, mimi niseme tu ya kwamba Vipers hawana pa kutokea. Asante Faida, una balaa. Kwa hiyo wana Simba wenzangu ambao tuko hapa Coco na wale ambao wanatuangalia kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, niwaambie tu ya kwamba kila mwana Simba ana wajibu na jukumu la kuisaidia Simba kupata alama tatu siku ya Jumanne. Kila mmoja atimize wajibu wake. Robertinho, Mgunda na wenzake wote kwenye benchi la ufundi wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Wachezaji wetu Boko, Chama, Shaba, Manula wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Na sisi mashabiki tunapaswa kwenda kutimiza wajibu wetu siku ya Jumanne. Makundi haya matatu tukiunganisha nguvu kwa pamoja, Vipers hata acheze siku mbili hawezi kupata ushindi katika ardhi ya Tanzania.
Umoja Simba! Simba!
Tutakwenda kucheza kwa nguvu zote, kwa morali yote, kwa akili zote, kuhakikisha kwamba Tunapata alama tatu na hatimaye tunaiangalia mchezo wetu unaofuata. Simba malengo yetu, Simba kufeli kwetu ni robo fainali, sio hatua ya makundi.
We kujikwasi kwanguka mbaya tumemgundua. Kujikwasi kwanguka mbaya tumemgundua. Ya wana Simba ujinga tuturudia taifa wana Simba. Wana Simba ujinga tuturudia jamani wana Simba.
Hao ndo sisi hao. Na hao ndo Simba.